Kumwombea na kushikana naye vizuri kusudi parokia yetu hii ya Familia Takatifu Kiruruma iweze kusonga mbele kiroho na kimwili. Bila kuwachelewesha, rafiki zangu wapendwa, mimi Askofu Almachius Vincent Rweyongeza ninafahamu mahitaji yenu ya kichungaji na nina imani na sifa za kichungaji za nani Padre Sirilo Ndamutahi. Kwa hiyo ninawajulisha ninavyowafikiria sana kichungaji na kwamba nimemtoa Padre Sirilo Ndamutahi awe paroko wenu mpya. Naomba afike mbele alipo muweze kumwona. Huyu hapa. Kwa hiyo mkwate muombe, mshikanane vizuri, sawa? Basi naomba katibu awasomee barua ya uteuzi ambayo itakaa kwenye kumbukumbu za kudumu kwenye ofisi yetu.
Imetolewa Januari tarehe 14 mwaka 2025. Mheshimiwa sana Padre Sirili Serapion Ndamutahi, Parokia Mtakatifu Yohana Maria Vianney Rukuraijo. Tumsifu Yesu Kristo. Yahusu kuteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Kiruruma. Ninachukua fursa hii kukushukuru kwa huduma za uchungaji unazozifanya katika parokia ya Rukuraijo. Aidha, ninakushukuru na kukupongeza kwa utume wako kama paroko msaidizi parokiani Rukuraijo. Kwa barua hii ninakuteua kuwa paroko wa parokia ya Familia Takatifu Kiruruma. Majukumu na kazi zako kama paroko, ikiwemo kazi kubwa ya kuwachunga kiroho na kimwili waamini, ni pamoja na namba 1, kuadhimisha misa takatifu kila siku na kila fursa inaporuhusu kwa watu. Namba 2, kusali sala za vipindi, breviary, the Liturgy of the Hours. Namba 3, kuadhimisha na kusimamia maadhimisho ya sakramenti kwa kufuata sheria za kanisa na miongozo itolewayo na askofu wa jimbo na hasa kupitia barua yake ya kichungaji ya toleo la 4 Septemba 2016. Namba 4, kuhubiri na kufundisha neno la Mungu. Namba 5, kujaza vitabu na kusimamia kwa umakini parish registers wale waliohudumiwa kisakramenti, ubatizo, komunio ya kwanza, kipaimara, ndoa na mpako wa wagonjwa. Namba 6, kutunza vizuri fomu zilizotumika za waliopewa huduma ya kanisa. Namba 7, kufundisha katekisimu, dini na maadili mashuleni na kuunda jumuiya ndogondogo za Kikristo mashuleni. Kumbuka, kila shule ina hadhi ya kigango na kila darasa au kidato au mwaka una hadhi ya jumuiya ndogondogo ya Kikristo. Namba 8, kutetea na kusimamia mafundisho ya kanisa juu ya jamii. Namba 9, kulea, kuombea na kuhamasisha miito ya upadre na utawa.
Na kuwaongoza waamini walei katika ndoa takatifu, kuzaa, kulea na kufadhili mito hiyo kwa michango yao na sala zao. Rejea kijitabu cha mito. Namba 10, kuwa kiongozi na msemaji wangu wa parokia ya Kiruruma. Namba 11, kuimarisha jumuiya ndogondogo za Kikristo kiroho na kimwili. Kumbuka kutenga kaya 12 hadi 15 ziunde jumuiya yao na kuzipa majina ya watakatifu wasimamizi na kwenda kuadhimishia misa takatifu siku ya mtakatifu msimamizi wao. Namba 12, kuimarisha vyama vya kitume, Utoto Mtakatifu, WAWATA, UWAKA, Legio Maria, Kwaya, Mito, Utume wa Fatima, Viwawa, wa Fransiskani, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Banya Karoli au Mtakatifu Karoli Lwanga na kadhalika. Namba 13, kuratibu na kusimamia ujenzi unaoendelea wa miundombinu ya parokia, mfano makanisa vigangoni, nyumba ya mapadre na konventi, kindergarten au chekechea, mifumo ya maji na umeme na kadhalika. Namba 14, kabla ya hatua yoyote ya ujenzi, wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi wa jengo lolote, tafuta maelekezo na ushauri kutoka ofisi ya askofu. Namba 15, kufuatilia umiliki wa ardhi zote za vigango vinavyounda parokia ya Kiruruma na kuleta ofisini kwangu hati miliki zake. Namba 16, kuhakikisha shamba la migomba la parokia na mazao mengine yanastawi. Pia hakikisha kuna kuwepo mashamba ya miti kwa ajili ya kuni, nishati, ujenzi, hifadhi mazingira na kadhalika. Miti ya kwenye mazingira isikatwe bila kibali cha Baba Askofu. Namba 17, kutoa ushirikiano na kusimamia utendaji wa kamati mbalimbali za parokia. Kamati tendaji, kamati ya fedha, kamati ya maendeleo, kamati ya ujenzi, kamati ya ardhi, kamati ya uhamasishaji, kamati ya uchungaji, kamati ya liturujia na kadhalika. Namba 18, majukumu mengine ambayo tayari umeelekezwa katika barua ya kichungaji ya Baba Askofu ya Septemba 2016 yenye kurasa 76. Katika kuieneza, kuifundisha, kuilinda na kuitetea imani ya Kanisa Katoliki. Makabidhiano ya parokia kutoka kwa Mheshimiwa Padre Deodorus Joseph Lumumba yakishuhudiwa na kamati tendaji ya parokia yalifanyika siku ya Jumatatu tarehe 20 Januari mwaka 2025 mbele ya Mheshimiwa Padre Edward Rwechungura, mjumbe wa askofu. Utasimikwa rasmi kama paroko mpya Dominika ya 4 ya mwaka C tarehe 2 Februari 2025. Nukuu kutoka Biblia ya kutoka waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4 unasema hivi: na kusihi ulichunge kundi la Mungu ulilokabidhiwa, ulitunze, si kwa kulazimika, bali kwa hiari, kama atakavyo Mungu. Ninakutakia baraka tele na heri nyingi zidumu nawe.
Daima zikutie nguvu katika kutekeleza majukumu na utume wako na ukiongozwa na kauli mbiu Sentile cum Ecclesia. Wako katika Kristo mchungaji mwema. Baba Askofu ameweka sahihi. Mhashamu Almachius Vincent Rweyongeza, Askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga.